Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini NGOs kuwajibika kutunza na kulinda maadili kwa kuheshimu mila, desturi na tamaduni za Kitanzania wakati wa utekelezaji wa programu mbalimbali.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yanawajibika kutunza na kulinda maadili kwa kuheshimu mila, desturi na tamaduni za Kitanzania katika utekelezaji wa afua na programu mbalimbali. Aidha, ninawakumbusha kuzingatia sheria za nchi na kufuata miongozo mbalimbali ambayo inaratibu shughuli za mashirika yenu.
Makamu wa Rais ametoa rai kwa NGOs kuhakikisha hazitumiki kuharibu maadili ya Tanzania kwa kutekeleza ajenda binafsi zisizofaa. Ametoa wito kwa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Ustawi wa Maendeleo ya Jamii kufanya uchambuzi makini wa mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuishauri serikali ipasavyo juu ya mwenendo na ufanisi wa mashirika hayo.
Mashirika yetu yasiyo ya kiserikali hapa nchini, nawaomba sana msikubali kutumiwa. Maadili yetu mazuri ya Kitanzania lazima tuyatunze, lazima tuyalinde. Msikubali kuwa tarumbeta za watu wasiotutakia mema. Hili ni muhimu sana. Tanzania ni ya kwetu, na watu wasitumie mlango wa mashirika yasiyo ya kiserikali kupenyeza ajenda zao ambazo haziendani na maadili mazuri ya Kitanzania. Na ninaiomba kamati ya Bunge, nawaomba sana mfanye uchambuzi makini wa mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali na kuishauri serikali ipasavyo.
Kwa upande wake, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema NGOs zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali.
Mathalan, NGOs zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali kupitia utekelezaji wa miradi na afua mbalimbali ikiwemo miradi ya afya, mazingira, kilimo, elimu, maji, utawala bora, nishati na uhifadhi wa jamii na uwezeshaji wa jamii, nikiyataja haya kwa uchache.
Makamu wa Rais ametoa wito huo wakati akifunga jukwaa la tatu la mwaka la mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete mkoani Dodoma.